Ila kanyofolewa yeye sasa.
Haya. Nianze mimi eh?
Sawa.
Au anza Oscar.
Okay, hakuna chama cha siasa kisafi Afrika.
Mm. Ah?
Hakuna chama cha siasa kisafi Afrika.
Mm. Makando kando hayakosekani.
Yes, makando kando hayakosekani. Na kwa bahati mbaya sana anayenyoshewa kidole siku zote huwa ni chama tawala kwenye nchi yoyote.
Mm. Mm.
Chama tawala ananyoshewa kidole ni kwa sababu yeye ni kama mechi inayochezwa na vyama vingine ni wapenzi watazamaji.
Mhm.
Ni rahisi sana kumkosoa mtu aliyoko uwanjani kuliko wewe ukipewa jezi ya kwenda kuvaa.
Mm.
Vyama vingi na hasa vya upinzani vimekuwa vinahubiri sana demokrasia, utawala wa kisheria ambao kimsingi bado hata wao hawa practice kwa 100%.
Mm.
Na watu wengi wamekuwa wakifa na tai shingoni. Kuna uwezekano mkubwa, kwa observation tu, kuna shida kubwa sana kwenye vyama vya upinzani sometimes kuliko hata chama kinachotawala.
Mm.
Kwa sababu fanya hata mifano michache ya mataifa ambayo yamewahi kupinduka kutoka kwenye chama tawala kwenda kwenye chama kingine. Wakiingia kule kuna namna wamekuwa kukutana na shida nyingi kuliko huku walikotoka. Wakiwa ndani ya chama wengi wamekuwa kimya. Mimi nampongeza Peter Msigwa, mchungaji Peter Msigwa kwa kuamua walau kusema.
Mm. Sema ukweli.
Watu wengi wamekuwa hawasemi shida zinazotokana ndani ya vyama vyao. Wale wa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala na hawa wa vyama vya upinzani. Yaani shida za kwenye vyama kama zinaishia ndani ya chama, hawaji kwenye public. Wanaamini kwa kutokuja kwenye public wanavisaidia kuvilinda vyama vyao. Ukienda Chama cha Mapinduzi kumekuwa kuna shida nyingi sana ziko ndani, lakini kwa wana CCM zile wanakufa nazo, wakitoka nje wanaenda kupongeza tu chama. Kwa hiyo ukiona Peter Msigwa mchungaji anatoka anakuja kuzungumza, mimi nafikiri ni hatua kubwa sana kwenye zile harakati za kuja kuipata demokrasia ya kweli, ni kuzungumza mahali ambako unadhani vitu havijakaa sawa sawa.
Jana na leo. Jana na leo.